Cha kwanza ni kusema tu pole kwa matokeo yenye tumepata kwenye hizi mechi tumecheza mechi tatu zilizopita. Tutacheza vizuri na results zimekuwa mbaya, na sisi kama wachezaji tumeona kwamba hatujacheza vizuri na hatustahili kupata matokeo kama yale ili tupeleke kwenye timu. Hali ilivyo, hatuwezi kuanza ku point fingers kwa moja moja kwamba kuna ugomvi huku, labda hao wengine hawaelewani na nani, labda wachezaji wana ugomvi gani. Sio hivyo, lakini Champions League iliyopita tumeanza na mechi kule Horoya, tumepoteza. Tumekuja home tena tumecheza na Raja Casablanca, tumepoteza. Mwisho wa siku tumepambana na tumequalify kwenda next stage. Kwa hiyo mimi ombi yangu ni kwamba mashabiki waendelee kutusapoti na wasione kama kuna ugomvi wowote, ili watupe support tu, tushikane mikono na Mwenyezi Mungu atupe nguvu ili tupambane, ili Simba irudi kwenye nafasi ile ya furaha. I understand kwamba hawana furaha. Kwa hiyo kwa ufupi tu ni kuomba tu kwamba tuendelee kupambania timu yetu na wao mashabiki waendelee kutusapoti, watuombee ili tupambane zaidi.
Nitangulize pole sana kwa mashabiki wetu wote na wapenzi wote wa timu yetu pendwa ya Simba Sport Club. Kwanza nianze kusema kwamba katika michezo mitatu ambayo tumecheza, kiukweli hatujafanya vizuri. Michezo yote mitatu kweli tumepoteza, ni kitu ambacho kinatuathiri sana sisi wachezaji, kimetuumiza sana pia familia zetu, hata wapenzi pia na mashabiki wote wa Simba Sport hamjapendezwa na matokeo haya kwa sababu sio kawaida. Kawaida kwenye maisha huwezi ukawa na nyakati nzuri kila siku, lazima utapitia misukosuko, na siku zote kitu kizuri kikipitia kwenye mambo magumu alafu kikafanikisha tena kujitoa kwenye huo ugumu, ndipo kitaonekana kwamba hiki kitu ni kizuri. Na niwaombe mashabiki zetu kwenye kipindi hiki lazima tuwe pamoja. Kwenye timu wachezaji wote kweli tuko vizuri, sio kwamba kuna ugomvi wowote kwamba mimi Kibu na matatizo na mchezaji mwenzangu, hamna. Wachezaji wote tuko vizuri na wote tunapambana kwa ajili ya timu. Sio kwamba mimi Kibu na matatizo na Bocco au mimi Kibu na matatizo na kiongozi, hamna. Wote tuko vizuri kabisa. Kwenye maisha vitu kama hivi huwa vinatokea, lakini kitu muhimu tu ni kuendelea kuwa pamoja, ni kuendelea kupambana. Ni nyie mashabiki zetu na wapenzi wetu muendelee kutuamini na kuwa pamoja na sisi kwenye kipindi hiki kigumu. Naamini yatapita na kesho tutafurahi zaidi ya hivi na tutasahau yote haya.
Nafikiri ni kipindi ambacho timu yoyote duniani lazima ipitie. Nafikiri pia katika nyakati kama hizi pia kama Simba tumepitia, lakini tuliweza kusimama na tukasonga mbele. Lakini niseme tu bado hatupo katika wakati mgumu, kwa sababu labda hatujapata matokeo ya ushindi ya hivi karibuni. Naamini wana Simba hamjazoea kitu kama hicho, kwa sababu mmezoea kwamba katika game zetu za Champions League, mechi zetu za nyumbani lazima tupate matokeo, lakini safari hii tumeweza kuanza na suluhu, kitu ambacho sio kizuri. Niseme tu kwamba bado tuna game nyingi, bado tuna michezo mingi, bado tuna mashindano mengi. Huu ni mwanzo tu ambao naweza kusema tumeteleza kwa sababu tumeweza kutoka sare game ya jana ya Suruhu, lakini niseme tu bado tuna game Botswana. Sisi kama wachezaji, sisi kama wanaume tutaenda kuhakikisha kwamba tunaenda kupambana na kuhakikisha kwamba tunaweza kurudi na matokeo ambayo yataturudisha tena katika reli. Niseme tu kwamba hii ni Simba na turudi kwenye njia yetu ya kusema Simba nguvu moja, tuwe pamoja, tuhakikishe kwamba michezo mingi ambayo imebakia na bado vizuri, bado ni mwanzo kabisa, ni mwanzo naweza kusema hivyo, na bado tupo katika nafasi nzuri ya kuendelea kupambana na kuweza kufikia malengo yetu kwa pamoja. Simba nguvu moja.